BenPol siku hizi ni miongoni mwa wasanii ambao wanazungumzwa sana. Pengine ni tofauti na tulivyomzoea kwa sababu kuna miaka hivi karibuni amekuwa ni mtu fulani mkimya mkimya. Kama unakumbuka story kubwa ambayo ilimfanya azungumzwe ni kipindi kile anatoa ile ngoma na Darasa yakazuka story za Eniteke inaitwa kupakwa mafuta mgongoni, vifua wazi na vitu vingine kama hivyo. Tangu hapo kidogo amekuwa slow sana kwenye haya masuala ya kuzungumza sana mitandaoni. Ila hivi karibuni baada tu ya kuingia kwenye mahusiano na Anerlisa, stories zimekuwa ni nyingi sana, matukio ya hapa na pale. Sasa kingine ambacho kimetokea mtandaoni leo ni baada ya yeye mwenyewe kushare picha kwenye akaunti yake ya Instagram inayomuonesha akiwa amepaka vidole vyake rangi, na shughuli hii imefanywa na Lavi, products za mwanamitindo Flaviana Matata. Unafahamu anatoa hiyo service ya kupaka rangi kwenye vidole. Tunafahamu kwamba utamaduni huu ama haya masuala ya kupakwa rangi yamekuwa yakifanywa na watoto wa kike, au sio? So why BenPol afanye kitu kama hiki? Hayo ni maswali ambayo yamekuwa yanaulizwa sana kwenye comments baada tu ya kuposti hii picha. Ameweka hii picha kama unavyomuona, alafu ameandika working from home, hashtag hiyo ndio mbaya. Nimeona comment ya Dogo Janja ameandika mashallah, alafu kamwekea vimoji vya kopa kopa. Flaviana Matata ambaye yeye ndo amefanya hii service amesema ungepaka Lavi ungetisha zaidi. Nadhani hajaona kwa sababu kuna video ambayo nimeona inaonekana Lavi ndo amefanya hiyo service. Mwingine amemwandikia dini ya Kiislamu inasema ni haramu mtoto wa kiume kujifananisha na mtoto wa kike, hashtag walimwengu. Beni Beni nimekuita mara tatu, ni nini hiki? Si hata ulislim juzi kaka, akaweka na emoji za kulia. So hizo ni baadhi tu ya comments ambazo zimewekwa kwenye hiyo posti ikiwa inamuonesha BenPol kapaka rangi kwenye vidole vyake. Wewe umechukuliaje?
Mimi kwa mara ya kwanza nilivyoiona, unajua kama unavyosema Beni ni mtu ambaye sometime unaweza akafanya kitu ukashangaa, umeona imekuwaje, kwa nini kafanya hivi? Na ila kwa wasanii mara nyingi, kwa msanii akifanya kitu kama hichi kuna sababu ya msingi mpaka anafanya, anaamua kuposti mtandaoni watu waone ambacho amekifanya. Nafikiri yeye mwenyewe kuna sababu ya msingi, japo mimi kwangu kwa mara ya kwanza sio kawaida, kwa sababu kama unavyosema hii ni tabia ambayo wanapaka sana wanawake vidole, umeona, paka rangi kwenye kucha zote zile ni mambo ambayo wanafanya wanawake. Ukiona kama kafanya mwanaume labda kuna sababu ya msingi, yani kwa nini afanye. Watu wengi lazima jamii ishtuke, kwa sababu Kitanzania au Kiafrika sio tamaduni zetu. Umeona, kuona mwanaume labda anapaka rangi kwenye kucha zote. Mara nyingi unakuta wanapaka kidole cha mwisho hichi ndo kimoja hicho wanapakaga, wanasema ni sunna. Umeona, kwa mwanaume unapaka kidole cha mwisho hichi kidogo, unaweza ukapaka rangi ni kawaida tu, lakini kuona mtu anapaka vidole vyote sio kawaida. Na sijajua kwa Beni, labda kwa sababu ameachia ngoma juzi kati, hiyo ndio mbaya. Nitoaje, hiyo ndio mbaya?
Hiyo ndio mbaya.
Hiyo ndio mbaya. So labda let's say mimi nahisi labda amepaka hivyo ili kupush hiyo ngoma, umeona, kusukuma ngoma watu wamzungumze, kutafuta kidogo kuzungumzwa, kwa sababu kama msanii uzungumzwi afu umeachia ngoma inakuwa ni kama vile kumpigia mbuzi gitaa. So rahisi kapaka hizo rangi ili watu waongee, kazi yake pia isogee mbele. Nice.
Lakini pia inaweza kawa ni pengine ana project ama jambo lolote ambalo anataka kulifanya kuhusiana na haya masuala ya kupaka rangi, kwa sababu nilikuwa naangalia rangi yenyewe imetofautiana, yani kila kidole kina rangi yake tofauti. Unaona? Anyway, una mtazamo gani? Umeichukuliaje hiyo ya BenPol kupaka rangi kwenye vidole? Wewe unaonaje? Kwa sababu tunafahamu huu ni utamaduni ama ni mambo ambayo yamekuwa yakifanywa na watoto wa kike. Ni nadra sana kuona mtoto wa kiume akifanya kama hivi, na jamii ya kwetu of course itamshangaa. So ndio kitu ambacho kinatokea kwa BenPol. Unasema?
Nikumbushe kitu, Kalisa kuna wakati alivaa viatu vya kike, watu wakawa wanamsema sana, inakuwaje mwanaume anavaa viatu vya kike, zile kokoko zile, lakini ilikuwa ni kazi ya kampuni fulani, tangazo, na akapiga hela.
Ilikuwa ni tangazo lile,
Kwa hiyo kama unavyosema, pengine pia kwa Beni labda kuna mchongo ameupata kuhusu masuala hayo ya rangi, pengine labda ni kazi ambayo pia inamuingizia hela. Kwa hiyo kwa sababu sio kawaida kupaka tu rangi kwa mtoto wa kiume.
Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.